Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine niendelee kwenye swala zima ambalo limezungumzwa humu ndani, swala la kupanda kwa bei za bidhaa limeelezwa humu ndani, nimefuatilia mijadala yote ndani na nje ya bunge letu, lakini pia na majibu ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme tu kwa dhati kabisa, haya maswali ya Watanzania ni maswali magumu na majibu yao yanapaswa kuwa yanaenda kutatua kero zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nifanya research ndogo tu. Unga wa mahindi pale soko la Majengo kilo 25 hapo awali zilikuwa zinauzwa shilingi 18,000, sasa hivi ni 28, imezidi takriban 10,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nishauri mambo ya kufanya. La kwanza, serikali ingetoa ruzuku kwa bidhaa muhimu hasa chakula. La pili, serikali ingeangalia namna ya kupunguza kodi hasa kwa bidhaa muhimu na kupeleka kodi kwa bidhaa ambazo sio za muhimu, kwa mfano bidhaa za vileo. Inaongea Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kufanya tathmini bei hizi zinaenda uhalisia, wasije kama wafanya biashara wengine wana take advantage kwenye swala la uviko na vita ya Ukraine wakapandisha kodi makusudi tu. Kwa hiyo niombe wizara ifanye tathmini kutumia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ili kuona bei hizi kama zinaendana na uhalisia. Lakini mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, niguse swala machinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, machinga ni wachuuzi. Machinga ni wafanyabiashara wadogo wadogo wachuuzi. Machinga hafuatwi. Machinga anafuata mteja. Nimeona hapa 45 kuna bilioni 5 za uviko zimetumika kwenye kujengea maeneo ya machinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, machinga hawajengiwi masoko, tunakosea. Machinga ni mfanyabiashara mchuuzi, ni biashara ambayo ni mfomo, sio fomo. Sasa ukisema ujenge majengo, mimi mfano Manyika Complex by Dar es Salaam, nani anakaa pale? Hapa Dodoma amejaribu tena kujenga, mtakuja kuniambia hatuwezi kupunguza watu watakaokaa barabarani. Kwa hiyo machinga, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri watengenezewe maeneo rafiki pale pale walipo kwa kuboresha. Ukienda Guangzhou China, tutaona wenzetu wanafanyaje. Ukienda pale Dubai, ukitoka tu hotelini unakutana na machinga. Duniani kote, miji yote machinga wapo. Kwa hiyo kupeleka fedha nyingi kujenga masoko ya machinga, machinga yeye ni mchuuzi, anatafuta mteja. Machinga hafuatwi na mteja. Ukimlazimisha mteja amfuate machinga, tunatwanga maji kwenye kinu. Kwa hiyo niombe kwa dhati kabisa tuachane na mfumo wa kuwajengea masoko machinga, tuboreshe mazingira yao rafiki pale pale. Nilijaribu kidogo hapa Dodoma wakati ule kwenye zile barabara, unatengeneza miundombinu. Kwa mfano, kuna watu wa benki, kuna watu wa makampuni ya simu, watengeneze vibanda rafiki ambavyo ni vya muda, machinga akikaa pale, lakini pia tuwafuatilie, tuwafanyie tathmini za mara kwa mara. Machinga anatakiwa graduate, yani asiwe machinga miaka yote.
Taarifa.
Asante.
Mheshimiwa Neema Lugangira, taarifa.
Machinga,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa mzungumzaji taarifa kwamba tulipata fursa ya kwenda kwenye soko hili la machinga hapa Dodoma na tayari machinga 6,000 wameshajiandikisha, wameridhia kwenda pale kwa sababu wamechoka kukaa juani, wamechoka kunyeshewa mvua. Kwa hiyo huo ni utaratibu mzuri sana wa serikali ambao umekuja nao, na kama ilivyo kwenye nchi zingine, na sisi nasi tutajifunza jinsi ya kuwafuata pale walipo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, unapokea taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sipokei taarifa. Nataka kusema ninathibitisha maneno yangu, mtakuja kuwa mashahidi. Tumefanya Dodoma, si ndio? Tufuatilie kama tutatoa machinga barabarani. Wataendelea kuwepo barabarani, wataendelea kuwepo maeneo yote, watakuwepo tu. Hoja ya msingi Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuombe kwamba machinga hawa waboreshewe mazingira yao maeneo husika. Mheshimiwa Rais amesema wapangwe. Sasa sisi tunaenda kujenga, nawaambia miaka ijayo tutashuhudia machinga hawa wataendelea kuwepo barabarani na maeneo yote ya kero za wananchi.
Asante.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa